Ebana, unaambiwa kwamba huenda kama kungekuwa na tuzo za baba bora East Africa, ebana, mwaka huu 2020 huenda Diamond Platnumz angechukua tuzo hiyo. Licha tu ya Diamond kuchukua tuzo kama msanii bora wa kiume kutoka East Africa, so watu wanaamini kwamba huenda kungekuwa na tuzo za baba bora mwaka huu Tanzania ama East Africa, basi huenda Diamond Platnumz angeinyakua hiyo tuzo sana sana kutokea kwa wasanii, kwa sababu Diamond Platnumz ameonyesha wazi kabisa kama ana uwezo wa kuamudu wanaye, ana uwezo wa kuwalea watoto wake vizuri bila shida yoyote. Hii ni baada tu ya Tiffah Dangote kuonyesha anamisi sana uwepo wa baba yake anapozidi kipindi ambacho hayupo karibu na baba yake, hasa kipindi hichi ambacho ameondoka kuelekea kule South Africa. Na hii yote imetokea baada ya Tiffah kufika South Africa, nafikiri akiwa yeye pamoja na mama yake Zari. Simu kama zilichelewa kuita hivi za Diamond Platnumz, Diamond alichelewa bana kuwa call, ama familia zima ya Chibu haikuwapigia simu baada ya wao kufika kule, au mama yake mwenyewe tu Zari alikuwa hajafanya mawasiliano. So Tiffah ameonyesha huzuni. Imagine mtoto amefika South Africa, anaonyesha kabisa anamisi baba yake, anamuulizia na vitu kama vile pale. Kuna haja ya Diamond Platnumz na Zari ama na watoto wake wote aangalie namna yeye kuendelea kuishi nao kwa ukaribu zaidi, kwa sababu wanaonyesha jinsi gani wanamiss, wanapenda vile ambavyo wanacheza, wanaenjoy. Kila mtu alikuwa ameona jinsi ambavyo Diamond alivyokuwa karibu na watoto wake pindi ambapo wapo hapa Tanzania, especially hao ambao wanaishi South Africa, nje ya nchi, jinsi ambavyo walikuwa wanaenjoy kuwepo karibu na baba yao. Kwa hiyo ule uwepo wa au ile kumkosa tu baba yao inaonekana kama imekuwa inawakata steam sana watoto, vipi bana? Yaani imeonyesha kama inawakata steam sana, wanatamani kuendelea kuwa karibu na baba yao, lakini imekuwa kidogo ndio ishatokea, imekuwa bahati mbaya hawapo karibu tena. Lakini mpaka sasa hivi ni kwamba Tiffah tayari yuko South Africa and Diamond Platnumz yuko Tanzania, au vipi bana? Kwa sababu siku za hivi karibuni hapa katikati waliondoka kuelekea huko South Africa. Ni jana tu hapa imetokea wameondoka wameelekea South na yeye pamoja na mama yake. Kwa hiyo Tiffah anamiss sana uwepo wa baba yake. Imagine mtoto anaonyesha huzuni jinsi ambavyo anakumisi baba yake. Inaleta furaha, lakini pia ni fundisho kwa wasanii wa Bongo Flava na wazazi wengine ambao wana watoto, jinsi ambavyo wanatakiwa kuwa na mapenzi kwa watoto wao. Vile tulivyokuwa tunaona mitandaoni, Diamond anaogelea na watoto wake, anaenda kufanya shopping, wanafanya hiki na kile. Hazikuwa drama tu, ni vitu ambavyo vimeshaingia kwenye akili za watoto. Mtoto kama Tiffah tayari ana wish kuwa na babake muda wote, anatamani nadhani waendelee kuenjoy zile moment walizokuwa nazo hapa kwa bibi yake, mama Dangote pale, wakina Uncle Shamte na watu wengine. Nadhani Tiffah anaendelea kuzimisi sana. Anatamani angeendelea kubaki hapa Dar es Salaam, lakini muda kidogo umemtupa mkono. Nafikiri ni timetable ya mama yake kidogo iko nje ya wakati, na watu wengi walikuwa wanaamini kwamba bibi Zari huenda akaendelea kubaki hapa Tanzania, kitu ambacho hakijatokea. So Tiffah yuko South Africa and Diamond Platnumz bado yuko Bongoland, anaendelea kufanya mitikasi yake ya kimaisha. Lakini naamini swala la kwenda South Africa kwa Diamond ni kitendo cha dakika mbili tu. Diamond Platnumz anaweza akashuka pale na akaendelea kuwapa happy watoto wao. Na nafikiri vile ambavyo watu wengi walikuwa wanawish kama Diamond Platnumz na Zari wangerudiana ama wangeendeleza maisha yao wakiwa pamoja, huenda ingekuwa nzuri zaidi. So kwa mafans tu ambao wanapenda kuwaona wapo karibu kwamba ingesaidia, hapana. Lakini pia nadhani hata familia yake inahitaji sana kuwaona wapo karibu. Kwa watoto kidogo inawachanganya, kwa sababu wanaamini kama wangekuwa karibu kuna vitu vingekuwa vinaendelea vizuri. Hawaelewi kwa nini wazazi wetu wanakuwa mbalimbali na vitu kama hivyo. Nafikiri mambo ya mahusiano na kama hivyo. Kuna vitu vya kujifunza vingi sana kwenye relationship za aina hii, na ndio maana wasanii siku zote wamekuwa wakiitwa kioo cha jamii. Kuna vitu wanatufundisha na kuna vitu wanatuonya, au vipi bwana? So Tiffah Dangote ana wish kuendelea kubaki na baba yake, lakini haijawa hivyo. Bana, endelea kutazama Bongo Unlock, mimi naitwa Samba. Chao.
Can you try and sleep? It will come, okay? I'll send you to Papa tomorrow, okay? Can I send you to Papa tomorrow? Okay. All right, let's sleep.
He will call you back, okay? Can we try and sleep now? Tiffah. Aya basi, enough, enough. Clean your nose. Hapo ndio anasubiri simu, yani anashika simu yangu anaiangalia kabisa. Niambia mbona hawapigi? Nikamwambia watapiga. Anaifungua, anaifungua, anamwambia watapiga. Hapo nakula kucha zake.
And Baba.
He's gonna come. We have to sleep, Tiffah.
Enough.
He will. How do you know he's not gonna come? I don't know what else to do for you now, because you tried everything and you don't want to sleep.
And Baba doesn't want to go.
He will. He will come.
He's not gonna go.
How do you know he's not gonna come? How do you know?
He's not gonna call.
He will. Do you want?
Baba.
He's gonna call you. Can we sleep? Can you try and sleep? He will come, okay? I'll send you to Papa tomorrow, okay? Can I send you to Papa tomorrow? Okay. All right, let's sleep. He will call you back, okay? Can we try and sleep now? Tiffah.